Wakizungumza katika baraza la madiwani wa halmashauri hiyo akiwemo na Upendo Gombela, wamesema kuwa baadhi ya barabara katika halmashauri hiyo hivi sasa zina hali mbaya, hivyo huenda zikashindwa kuwahudumia wananchi wa halmashauri hiyo katika msimu wa masika.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nasema kwamba watu hawapiti ile barabara, wanazunguka saizi Itula pale, haiwezekani kupita. Naomba nitoe msisitizo sana, meneja wa TARURA tusaidie katika hili.
Barabara zile manunuzi yake yaanze mapema na matengenezo yaanze angalau mwezi Aprili na kuendelea tutapofika mwezi huu, mwezi wa Oktoba, barabara zile zote zimeshaisha, kwa sababu si mvua zitaanza mapema.
Barabara ile sasa hivi tairi zinazama, yaani kama gari ni mbovu kwenye eneo lile la vumbi huwezi kupita. Kwa hiyo nitaka kuomba tu pia, pamoja na majibu ambayo amewahi nipa mazuri, lakini pia naomba tena majibu ni lini wanakwenda kurekebisha tena eneo lile la barabara ambalo ni hatari, vijiji vya Ikanga na Imalilo maanake vinafungiwa sasa hivi, hawataenda mjini wala hawatakuja makao makuu ya kata.
Ile barabara ya kutoka Mdandu kwenda Mlevela, yani sasa hivi haipitiki kabisa. Sasa kwa sababu haipo kwenye bajeti ya mwaka huu, nilikuwa naongea hili ili kusudi aweze kuona anapoanza kwenye bajeti inayokuja akumbuke kule. Lakini pia kuna barabara ya kutoka Mdandu kwenda Idindilimunyo, na kama sijajua kama amepita hivi karibuni, ile daraja karibu linamegeka. Kwa hiyo sio muda hivi vijiji vitakuwa ni kisiwa.
Na hapa ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo Agneta Mpangile akieleza umuhimu wa kufanya matengenezo ya barabara hizo kwa haraka.
Yaani tukumbuke tu kwamba mwaka jana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Taifa alishindwa kutoka kule kwenda kwenye vikao kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo tulichukulie kwa umuhimu kwamba inaunganisha kata nne, tuichukue kwa umuhimu wake tu kwamba ni barabara muhimu na ndio barabara tunaitegemea kwa mapato makubwa sana. Kwa hiyo kama tukiruhusu mvua itakaponyesha sasa hivi inakata mawasiliano moja, mpaka sasa hivi wananchi hawapiti ile barabara.
Boniface Kasambo ni meneja wa TARURA wilaya ya Wanging'ombe na hapa anaeleza mikakati ya TARURA wilayani humo.
Kuna zile sehemu ambazo zenye changamoto tayari tumekwisha kuanza kufanya maboresho, na zilizobaki tunataka tujitahidi mapema ndani ya mwezi mmoja tu tumeshazikamilisha kurekebisha ili barabara ziweze kupitika vizuri. Japokuwa tutakutana na changamoto nyingine kwa sababu bado barabara ni nyingi, tuna wastani wa kilomita 1000 na zaidi. Kwa hiyo kuweza kuzihudumia kwa mwaka mmoja inakuwa ngumu. Kwa hiyo changamoto hatutaweza kuzimaliza, zitaendelea kuwepo kila mwaka. Tutakuwa tunaendelea kutatua kadri tutakavyokuwa tunakutana nazo na kadri ya bajeti tulionayo.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.